Sio kila mtumishi ambaye amefanikiwa amebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Kuna watumishi wengine wamefanikiwa kwa sababu ya ujanja ujanja. Kwa hiyo katika maisha yako unapokuwa unaongozwa na mtumishi ama unapokuwa unafundishwa na mtumishi, usiamini kila kitu. Utakachokifundishwa ama utakachofundishwa na mtumishi wako, hakikisha unatafakari kwanza, ili uweze kuchambua kilicho sahihi na kisicho sahihi. Utakachokiona kuwa ni kitu ni sahihi, kifuate na kifanye, kitakuletea matokeo sahihi. Ukikifuata kitu kisichokuwa sahihi, kitakuletea matokeo ambayo sio sahihi. Na kuna waumini wengine ambao walikuwa wanamwamini Mwenyezi Mungu, walipojiingiza katika dini wakajikuta hata kile kidogo walichokuwa nacho wamekipoteza na wameingia katika shida kubwa. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu walifuata taratibu zisizokuwa sahihi ama walifuata mafundisho yasiyokuwa sahihi, na matokeo yake wamepata matokeo ambayo sio sahihi. Kwa sababu ukifuata mafundisho yasiyokuwa sahihi utapata matokeo yasiyokuwa sahihi. Ukifuata mafundisho yaliyokuwa sahihi utapata matokeo ambayo ni sahihi.